Uhali gani? Leo nitakusimulia hadithi ya kusisimua sana. Hadithi hii siyo nyingine bali inajulikana kama Ufagio wa Ajabu wenye miujiza ndani yake. Bila shaka utakuwa unajiuliza kwamba ufagio huu ni wa aina gani? Mpenzi msikilizaji, ufagio huu sio kama ufagio ule uliozoea nyumbani kwako ama ule uliokuwa ukienda nao shuleni. Hapana, huu ni ufagio wenye mahajabu mengi. Najua utatamani kuyajua mahajabu hayo yaliyojisheneza katika ufagio huo. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hadithi hii nzuri ya Kiswahili. Utapata kuyafahamu mengi. Hadithi yetu ya leo itaanzia mbali sana, huko zama za kale, ambapo kulipata kuwepo mama mmoja na baba mmoja. Baba hao walikuwa matajiri sana, waliokuwa na mali nyingi za kutosha. Hakuna tajiri yoyote ama mtu yoyote kutoka hata vijiji vya ng'ambo aloweza kufikia utajiri waliokuwa nao wazazi wale. Mke wangu, mali zote hizi tumezitoa mbali. Hivyo nakumbuka kipindi kile nalima nyanya? Ah, mme wangu nakumbuka. Ah, ilikuwa ni kazi kweli kweli. Nakumbuka siku ile nilipokwenda mbugani na kupasua kuni ili niweze kupata pesa nikamtibishie mwanangu Sofia. Haikuwa rahisi. Tulikuwa na maisha mabaya sana. Ni kweli mme wangu, ni lazima tuendelee kufurahia raha, kwani ni vitu ambavyo vinashangaza sana. Hakuna yoyote kijijini hapa aliyoamini kwamba anaweza kuwa tajiri kama tulivyo sisi. Mwanzo alitubeza sana kwa maneno mengi, wakifikiri sisi ni mafukara haswa, lakini tulijitahidi sana na kuweza kupata mali nyingi. Yalikuwa ni maneno yaliyomtoka Baba Sofia na Mama Sofia, hali iliyowafanya waendelee kuyafurahia maisha yao. Naye binti yao Sofia akiishi maisha ya raha mithili ya malaika, hali iliyomfanya kuwa binti wa tofauti kijijini pale. Ni binti ambaye alikuwa hakuzoea shida. Kwa Kiswahili cha kawaida tunaweza kusema kwamba ni binti asiyoweza kulijua jalala liko wapi, ama binti asiyofahamu kabisa kwa jirani wamepika nini. Upo msemo mmoja wa wahenga unasema kwamba hakuna asiyejua shida, na siku zote kamba ukatika pembamba. Hiyo misemo yote ilikuja kuaksi na kusanifu maisha ya Mama Sofia. Najua una kiu kubwa ya kutaka kufahamu, je, maisha ya Mama Sofia, misemo hiyo ilishabiana vipi? Mama Sofia alitoka siku moja nyumbani kwake huku akienda kumlaki jirani yake wa karibu. Kwa bahati mbaya, kumbe jirani yule alikuwa akimwonea Mama Sofia gele. Watoto wa mjini wanasema alikuwa akimwonea donge. Hakutamani kabisa aendelee kuyaishi yale maisha mazuri na mumewe. Alitamani zile mali zote hata kama zingekuwa zinaondoka siku moja.
ili waweze kuwa kufanana yeye na yule mama, au aondoke yeye Mama Sofia, yule mama aweze kuchukua hatamu. Ilikuwa ni kijicho chenye husuda ndani yake, yaani kumtamania neema mwenzako alionayo imuondokee kisha uweze kuipata wewe. Yule mama ndivyo aliyokuwa akiyalenga. Maskini Mama Sofia taratibu, kwa kujimwayamwaya na kujikongoja, huku akizipiga tambo akiwa amejifunga vitenge vyake vya Kigoma, akaweza kuwasili katika nyumba ya jirani yake. Na kwa kuwa mama yule alikuwa ameshaanza kuzianja njama ili aweze kumtoa kabisa duniani, basi alikuwa ameshakwenda kwa mganga. Mganga yule alikuwa amemwandalia togwa, togwa lenye dawa ya kumuua Mama Sofia ndani yake. Mama Sofia kwa kuwa alikuwa amejawa na roho ya ukarimu na kufahamu kabisa kama jirani yake kipenzi rafiki anaweza kumfanyia dhara la aina lolote, basi alifika na kukaribishwa togwa. Mama Sofia bila kujua lolote aliligugumia togwa lile bila kufahamu ndani yake kuna nini. Baada ya mazungumzo, waliagana pasi na kuwa na ubaya. Yule mama hakuonesha kisirani cha aina yoyote, lakini mtego alikuwa na ufahamu yeye rohoni mwake. Mama Sofia alirejea nyumbani, hakuonesha dalili zozote za kuumwa. Kisha akalala na mumewe kama ilivyo ada. Cha ajabu, mumewe asubuhi anamwamsha, alikuta Mama Sofia ameshakuwa wa baridi, damu ukishamganda. Maskini Baba Sofia hakufahamu kabisa lolote, na wala hakufahamu ni asidi gani kaingia katika familia yake. Yalikuwa ni maumivu sana kwa Baba Sofia, hali iliyomlazimu Baba Sofia ashindwe kujizuia. Mwanaye Sofia hakuamini lolote lililomsibu baba yake. Hakika yalikuwa ni maumivu makali sana yaliyochoma moyo wake. Ni sawa na kupiga msumari wa kisigino. Baada ya siku chache mazishi yaliweza kufanyika. Mama Sofia akimwacha mtoto wake wa pekee Sofia akiwa ni yatima. Nilikuwa nimemzoea sana mke wangu, lakini siku zote maisha ni safari, alipangalo mja ni vigumu sana kuweza kulipinga. Nimelipokea, sina jinsi, lakini naahidi kwamba kama nilivyokuwa nampenda mke wangu, nitamua hata rafiki yake, kwa kuwa yule rafiki yake wamedumu sana kwa muda mrefu. Naamini atakuwa na tabia zinazoelekea na kufanana na mke wangu. Nitafanya hivyo. Basi mzee yule bila kufahamu lili wala lile, alikwenda moja kwa moja na kumuoa rafiki yake na Mama Sofia, kwa kuwa mwanzoni aliamini kwamba kwa kuwa mke wake alikuwa rafiki sana na yule mama, basi hata tabia zitakuwa ni zinarandana, kwamba uzuri wa Mama Sofia na warafiki zake zinaweza zikawa zinaoana, lakini kumbe haikuwa kweli. Yule mama alikuwa ni hasidi mkubwa. Lakini kama ujuavyo, siku zote moyo huficha mambo mengi, kiwiliwili hubeba tu roho ndani yake. Sofia: Be baba, huyu ni mama yako. Shikamoo mama. Marahaba, ujambo? Si jambo kabisa mama. Ah, natumaini mtaishi vyema hapa nyumbani. Sofia, bila shaka unafahamu vyema ulivyompoteza mama yako. Basi nimekuletea mama mwingine aweze kuwa baada yake. Nadhani itakuwa ni vyema sana ukiishi naye kwa ufasaha, na kuomba mwendelee kusaidiana kazi zote za hapa nyumbani. Bila shaka utaweza kujifunza mengi usiyojua kupitia yeye. Wala baba usijali, mimi namuona kama mama yangu.
Baba, nikwambie kitu, umefanya vyema sana katika kumuoa mke huyo. Ni vyema sana, ananifahamu vizuri toka nikiwa mdogo, na anaweza kunitunza vyema sana kwa sababu amekuwa kipenzi sana na mama.
Nashukuru sana mwanangu, nilifikiri labda utaonesha kinyongo. Asante sana. Mpenzi msikilizaji, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya hadithi yetu. Usikose sehemu ya pili ya mwendelezo wa hadithi hii nzuri, uweze kufahamu, je, fagio hili la miujiza limesheheni nini? Usiondoke, tukutane sehemu ya pili ya hadithi hii. Asante sana. Hii ni Kim Swahili Channel.